Kuwa nchi ya kwanza katika mataifa wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kutunuku astashahada ya uzamili ya uongozi wa forodha ya Afrika Mashariki, ikiwa ni mara ya kwanza tangu kuzinduliwa kwa mitaala ya astashahada ya uzamili na astashahada ya uzamili katika uongozi wa forodha ya Afrika Mashariki. Jumla ya wahitimu 77 watatunukiwa astashahada ya uzamili ya uongozi wa forodha ya Afrika Mashariki, wote wakitoka Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA, ikiwa ni mahafali ya 9 tangu kuanzishwa kwa chuo cha kodi nchini ITA.
Kwamba Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Isdor Mpango anatarajiwa kuwa mgeni rasmi katika mahafali ya 9 ya chuo hiki cha kodi yanayotarajiwa kufanyika mnamo Jumamosi ijayo, yaani tarehe 17 Disemba 2016.
Katika hatua nyingine, Mamlaka ya Mapato kupitia chuo cha kodi imeendelea kubuni kozi mbalimbali ili kukidhi mahitaji ya wadau, ambapo Jumuiya ya Afrika Mashariki imeanzisha mchakato wa kukitambua chuo hicho kuwa kituo cha umahiri cha Afrika Mashariki katika mafunzo ya forodha na kodi.
Kozi mbalimbali na kuboresha mazingira ya kufundisha na kujifunza ili kukidhi mahitaji na matarajio ya wadau wake ya sasa na baadaye, huku kukiwa na dhamira ya kuwa kituo cha umahiri cha kimataifa katika mafunzo, utafiti na ushauri katika sekta ya forodha na kodi.
Katika mahafali ya 9 ya chuo cha kodi nchini yatakayofanyika jijini Dar es Salaam, jumla ya wahitimu 558 watatunukiwa vyeti, shahada na stashahada, ambapo kati ya hao wahitimu wa kike ni 201 na wa kiume ni 357.